Hey, mambo vipi wadau? I miss you so much. I miss you so much. Karibu sana kwenye video ya leo. Wadau wengi wamekuwa wakiomba nizungumze pia kuhusu visa za mataifa mengine, na leo nazungumza kuhusu visa ya UK. Kwanza tofauti iliyopo kati ya unapo apply visa ya UK na visa ya Marekani ambao nimekuwa nikizungumza mara kibao. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naona tunainuka sana, tuna grow up. Big up sana kwa fans wangu wa TikTok, fans wangu wa YouTube na Instagram. Kumbuka kwenye Instagram tunatumia ArrivalTV na TikTok tunatumia ArrivalTV na YouTube tunatumia ArrivalTV. Asanteni sana sana kwa support yenu. Na kwa wale ambao mna comment mbalimbali tunajitahidi kuzijibu sana na mambo yanakuwa hivyo. So, leo nataka nizungumze kuhusu visa ya United Kingdom uweze kuelewa, na tutakuwa tunazungumza visa za aina mbalimbali na mataifa tofauti tofauti, kwa sababu watu hawaendi tu Marekani, watu wanaenda mataifa yote. Na mimi kama mwanakwetu kazi yangu ni kukusanua kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, na sio Marekani tu, mataifa yote. Tutazungumza visa ya China, tutazungumza visa ya UK, tutazungumza visa ya Ufaransa, tutazungumza visa ya Australia na vitu kama hivyo. Kwa kwenye video ya leo tutazungumza kuhusu UK visa. Jambo la kufahamu la kwanza ni kwamba visa za Marekani ukiingia kuziomba utafanyiwa interview. Itafika mahali utajihuzurisha mbele ya ubalozi wa Marekani kwa ajili ya kuenda personal interview. Tofauti ya kwanza na visa ya UK ni kwamba visa ya UK haina hiyo ya kwamba wewe ujitokeze pale kwenye interview na consular. So maana yake ni kwamba sasa visa ya UK inakuhitaji wewe ujitokeze kwa njia ya makaratasi, kwa njia ya document. Sasa watu wengi wanafikiri hii ni rahisi sana. Watu wengi wanafikiri ya Marekani ni ngumu kwa sababu unatokea kwenye interview, na ya UK ni rahisi kwa sababu hutokei kwenye interview. Mimi binafsi kama mwanakwetu na kwa maoni yangu binafsi ni rahisi visa ambayo unatokea kwenye interview, utandikwe maswali, ujibu maswali, kuliko visa ambayo unajajiwa based on what you have presented. Umeelewa vizuri? Watu wengi wa nchi zetu sisi wa Afrika, ama nisemee wanakwetu, ama nisemee sijui nikupe mfano gani. Sina maana ya kushusha Uafrika, mimi ni Mwafrika, I'm proud to be an African, lakini kwenye maswala ya documentation sisi wa Afrika, kubali usikubali, nipinge usinipinge, sisi bado tuko nyuma kwenye maswala ya documentation. Nikianza na wewe unayeniangalia sasa hivi mwanakwetu, nikikuuliza wewe nyumbani kwako una dokumenti gani zinazokuhusu wewe? Wengine wenu hapo hujui cheti chako cha ubatizo kiko wapi, hujui cheti chako cha shule kiko wapi, hata kitambulisho chako cha NIDA hujui kiko wapi. Hii inamaanisha kwamba sisi bado tuko wazembe sana kwenye masuala mazima ya document. Umenielewa vizuri? Huelewi hata kadi ya benki hujui ilipo. Kwa hiyo tuko shagala bagala, tuko hoe have, yani tuko vurumai kwenye eneo zima la document. Na hapo sasa ndipo kunapoanza kuja tatizo kwenye masuala ya kimataifa yanayohusu ujisemee kwa njia ya document. So visa ya Marekani tofauti yake ni kwamba utajaza mavitu yako wewe, mavitu vitu yako wewe, alafu mwisho wa siku pia utaenda ujitetee mbele ya Pilato au mbele ya consul, I'm sorry, mbele ya consular. Si unanielewa vizuri? Utaenda useme si mimi ni nani. Sasa kwenye UK huna hiyo nafasi, ila unayo hiyo nafasi kwa njia ya document. Kwa hiyo kwenye video ya leo nitakuelekeza baadhi ya vitu na document ambazo unatakiwa kuziandaa, lakini pia katika mpangilio ambao unaweza kueleweka, kwa sababu utaeleweka kwa kile ulichokiandika, hautaeleweka kwa sababu wamekuona ama wamekujaji kwa namna gani. Naitwa Arrival Mwanakwetu. Asante sana kwa kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kama unaniangalia kutoka TikTok, thank you for following, lakini kama uko YouTube, thank you so much. Na ukumbuke kwamba kama uko TikTok, tafadhali nenda subscribe kwenye account ya ArrivalTV kule YouTube. Moja kwa moja, document ya kwanza tumeshaona utofauti kwamba ubalozi wa Marekani utaenda kujionyesha kwenye interview, ubalozi wa UK Ni kwamba utajionyesha kwa njia ya document. Sasa shida inaanzia kwamba hizi document uzipangilie kwenye mpangilio gani ili ziweze kutengeneza flow ya kujielezea na kuweza kujibu maswali ya maafisa wa visa wa ubalozi wa United Kingdom. Kwa sababu kumbuka kwamba sio tu kuwa na document, unaweza ukawa na document sahihi lakini pia ukashindwa kuzipangilia inavyotakikana. Alright? Sasa basi, document ya kwanza ambayo unahitaji, of course, unahitaji pasipoti ya kusafiria ambayo iko valid zaidi ya miezi 6. Kwa sababu visa ya UK ya kutembea ambayo wanaita standard visa, standard UK visit visa ina miezi 6, at least kuanzia miezi 6. Sasa moja kwa moja ukipeleka lipasipoti ambalo lina expire miezi michache kabla ya hiyo 6, moja kwa moja utagundua kwamba si rahisi kupata visa ya UK kwa sababu document hiyo ama pasipoti hiyo ya kwako ya kusafiria iko out of date. Alright? So jambo la kwanza, make sure unayo passport ambayo iko na muda wa kuexpire zaidi ya miezi 6. Jambo la pili, kama unafanya kazi kwenye taasisi yoyote, kwenye serikali, kwenye kampuni, jambo la pili unahitaji barua inayoonyesha kwamba katika huo muda ambao wewe unasafiri utakuwa na likizo au utakuwa na sababu zozote ambazo kampuni au taasisi yako imekubali kwamba usafiri nje ya taifa la Tanzania. Wanachotafuta hapa ni nini? Wanatafuta kuona kwamba wewe ni nani na unafanyaga nini Tanzania, na je, utarudi kwenye nchi yako ya Tanzania. Kumbuka haya mataifa yote makubwa, wasiwasi wao mkubwa au kitu chao wanacholinda sana ni kwamba usiende ukaenda kuzamia na ukavunja sheria za nchi. Lakini pia mwisho wa siku wanataka utekeleze matakwa ya hiyo visa. Kama umeomba standard visiting visa ya UK ambayo umepewa miezi 6, they need to know that you'll be back to your country soon as after umemaliza kilichokupeleka United Kingdom. Kwa jambo la kwanza, uwe na pasipoti ambayo hai-expire chini ya miezi 6, is above 6 months expiry date. Jambo la pili, kama unafanya kazi, uwe na barua ya likizo, uwe na barua inayokuelezea kwamba they are aware of what your plan is all about. Okay? Document ya tatu ambayo unatakiwa kuwa nayo baada ya passport, baada ya barua ya likizo, jambo la tatu unatakiwa kuwa na bank statement. Hapa wanatafuta nini? Hapa wanatafuta kuona kwamba how capable you are of funding your trip in the United Kingdom. Je, utaweza kujihudumia trip yako kule United Kingdom? So lazima uwe na bank statement inayoonyesha kwamba una mzigo. Kumbuka hautakuwa na nafasi ya kwenda kujitetea na kujieleza kwenye hii bank statement. Kwa hiyo lazima uiandae bank statement yako vizuri na iweze kuwa na mzigo. Hapa kwenye mzigo wa bank statement, kwenye pesa, nawaambiaga kila siku, kama ulikuwaga hauna flow, yani akaunti yako, na wanataka account statement ya miezi 6 hapa, usije ukafikiri kwamba utadumbukiza pesa vup, alafu utazuka kama mzuka, alafu uzuke nazo kwenye ubalozi wa United Kingdom then wakupe visa kwa namna hiyo. No, hawa watu sio wajinga my friend. Hawa watu wanaelewa kile kitu wanachofanya, na hawa watu wanakutana na watu kama wewe na mimi kila siku. Kwa cha kwanza, lazima hii bank statement ni ya miezi 6, ionyeshe kwamba kwa miezi 6 cash flow yako ikoje kwenye akaunti yako. Sasa basi, ikitokea kwa namna moja ama nyingine mwanakwetu umeingiza fedha ghafla kwenye bank statement, yani nyuma haikuonesha kama ulikuwa na hela, lakini ghafla tu umekuwa na hela, nini kinatakiwa hapo ufanye? Jambo la kwanza, lazima kuwe na barua nyingine inayoitwa cover letter, ambao hii cover letter ama introduction letter ndio sasa utajieleza kwamba nini kimetokea mpaka ukapata hela nyingi. Yani lazima utoe statement ya maelezo yako binafsi. Ukiacha bank statement, lazima ueleze kwamba hii hela imetokana na 1 2 3, aidha nimeuza kiwanja na uoneshe transactions za kuuza kiwanja, aidha nilikuwa na dai nimelipwa deni, ndio maana hii pesa imeingia kwenye akaunti yangu nyingi at one time. Usije ukaweka tu mzigo vup, alafu huo mzigo hauna maelezo, lazima utanyimwa visa ya United Kingdom. Kumbuka hauna fursa ya kwenda kujielezea. Kwa dokumenti zako lazima ziarenjiwe vizuri au zipangilie vizuri kitaalamu.
Ili ziweze kukusemea. Yaani unajaribu kufikiri kwamba hizo document ndo wewe unayejielezea. So baada ya kuwa na bank statement na hiyo bank statement ya miezi 6, kitu kingine unatakiwa kuwa nacho ni bank slip, kwamba how do you put this money in the account, kwa sababu kumbuka haupo. Kwa hiyo they don't, hawatakuuliza kwamba hizi pesa unaweka, kwa lazima uapprove, kwa sababu kama hela iko kwenye account, ziliingiaje kwenye account? Lazima kuwepo na bank slip ambazo pia na zenyewe unazitengeneza na kuziattach kwenye document ambazo unazipeleka kwenye maombi ya visa. Kwa hiyo pasipoti, barua ya likizo kama unafanya kazi, alafu barua ya kujieleza kuhusu whatever cash you have, lakini pia bank slip. Barua nyingine kama una kampuni au kama una biashara sasa haujaajiriwa, kumbuka kule kwenye ajira unapeleka barua ya nini? Ya ruhusa. Sasa kama hujaajiriwa unafanya kazi, ala wewe ni mkurugenzi au wewe una kampuni yako au biashara zako, lazima uweke certificates of registration CIC ya kampuni yako. Weke certificate za kampuni yako, za usajili wa kampuni yako, mtiririko wa kodi, unalipa kodi kwenye kampuni yako na deposit pia statement ya kampuni yako. Kwa hiyo kama unaenda a personal trip, lazima uoneshe personal bank statement. Kama unapelekwa na kampuni au kampuni ndio inakusponsor, lazima uonyeshe pia flow ya cash money au statement ya flow ya kampuni ambayo inakusponsor kwenda United Kingdom. Tunaenda sawa sawa. Jambo lingine baada ya hapo ni barua sasa ya mwaliko kutoka United Kingdom, kutoka mahali ambapo unaenda. Unaenda wapi United Kingdom? Kama umealikwa na ndugu, lazima uoneshe barua ya ndugu iliyotoka United Kingdom kuja kwako ikikualika wewe mwanakwetu kwenda United Kingdom. Hiyo pia ni document ambayo lazima na yenyewe istate. Na kwenye document ni mwaliko, lakini kwenye huo mwaliko, what's the reason, what's the purpose of your visit? Lazima kuwe na sababu inayokupeleka United Kingdom. Kumbuka kwenye hizi nchi zote swali la msingi na kitu kikubwa sana kitakachokupa visa au kukunyima visa ni kwamba what is the purpose of your visit? Unaenda kufanya nini United Kingdom? Kwa baada ya kuonesha barua hiyo ya mwaliko, jambo linalotakiwa kuwa nalo sasa ni reservation, hotel reservation. Uwe na mahali unafikia hotel, unafikia hoteli gani? Alright, unafikia hoteli gani, na uoneshe kwamba umeshafanya reservation ya hoteli yako. Document nyingine ambayo unahitaji ni ID, kitambulisho chako, alright, na cheti cha kuzaliwa. Kiufupi ni kwamba mwanakwetu, visa ya UK ni visa ambayo inahitaji umakini kwenye eneo la documentation. Na ukisikia mtoto amenyimwa visa ya UK ni kwamba dokumenti zake zimeshindwa kumwelezea huyu mtu vizuri. Hata hivyo usipate shida, mimi mwanakwetu niko hapa na niko hapa kwa ajili ya kutoa hiyo service pia. Kama unataka kwenda UK, unataka kwenda kwenye nchi yoyote ambayo inahitaji uwe na document za kutosha, au wengine sio kwamba hawana document, wanazo document ila hawajui kuziarrange na hawajui kuziplan inavyotakiwa. Mimi niko hapa na kazi yangu kubwa, mimi nimejitoa muhanga kwa ajili ya kusaidia wasafiri wote ambao wanakwenda destination mbalimbali. Hiyo ndo lengo na maudhui tunayotoa kwenye ArrivalTV. Kwa hiyo kama unataka kwenda UK, unataka kwenda Canada, unataka kwenda Marekani na hujui namna ya kupanga hivi vitu ili uweze kuwa kwenye high chance ya kupata visa, you can consult me. Unaweza ukanitafuta na tukaweza kuongea na nikaweza kukusaidia. Kumbuka kwamba gharama ya kwanza kabisa unatakiwa kulipa ni consultation fee ya $100. Baada ya hapo sasa tutakupatia utaratibu mwingine wa namna ya kufanya kazi yako iende vizuri. So leo nilikuwa nazungumza kuhusu tofauti iliyopo kati ya visa ya Marekani na visa ya Uingereza. Tofauti ya kwanza ni kwamba visa ya Marekani utaenda kwenye kujieleza na kuna chances kwamba unapojieleza unaweza ukajieleza vizuri zaidi ya ulichokiandika. Lakini visa ya UK ni kwamba hauendi kujieleza, dokumenti zako ndo zitakuelezea. Kwa hiyo ni lazima uziarrange hizi document ili ziweze kukuelezea vizuri.
Document ya kwanza nimesema uwe na passport yako ya kusafiria ya kimataifa ambayo haiishi chini ya miezi 6. Jambo la pili, uwe na barua ya likizo kama unafanya kazi, umeajiriwa serikalini, uwe na barua ya likizo. Kama umejiajiri binafsi, ni mfanyabiashara, uwe na leseni ya biashara, uwe na TIN number na uwe na transaction ya benki account, kwamba statement ya benki unapeleka benki pesa, sio tu statement, lakini pia uwe na slip inayoonyesha muingilio wa hizo fedha kwenye benki. Na kama umeingiza fedha nyingi kwenye benki kwa wakati mmoja, uwe na barua nyingine inayoelezea hizo fedha umepata wapi, nini kimetokea, maajabu yapi yametendeka mpaka wewe leo umepiga pesa nyingi wakati kikawaida flow yako ya benki haiko sawa. Jambo jingine, uwe na barua ya mwaliko kutoka huko UK. Lakini jambo jingine, uwe na hotel reservation mahali ambapo utaenda kufikia, na dokumenti zingine zote zitakazoonyesha kwamba wewe utarudi kwenye nchi yako, mfano hati za viwanja, magari, yani unaenda na faili la kutosha kabisa, maana ndo litakalo kuwezesha kupewa visa au kunyimwa visa. Kumbuka leo nimezungumza kuhusu visa ya UK. Kwenye video zangu zingine nimezungumza sana kuhusu visa za Marekani na jinsi Marekani ilivyo, lakini tutaanza kuwa tunaenda mataifa mengine mengine, kwa sababu lengo hapa hatuzungumzii tu Marekani kwenye channel hii. Hii ni channel kwa ajili ya diaspora na mataifa mbalimbali. So I'll be glad to share this knowledge with you ili iweze kukupa clue unapojiandaa kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti. Ziko sababu nyingi, labda sababu za kutibiwa, sababu za whatever reason you are going through, we will cover your trip. Mimi naitwa Arrival Mwanakwetu, asante kwa kusubscribe, like, comment na kushare. Nisingetaka kuchukua muda sana kwenye hii video, lakini tumeanza kucheki ubalozi wa UK, I mean visa ya UK, na tutakuwa tunaenda moja kwa moja kwenye visa zingine. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisubscribia channel yangu, na asante kwa kunifollow TikTok na Instagram na Twitter pia. Jina ni moja, ArrivalTV. I love you. See you next time.